Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'i al-mushaffa'i fil mahshar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi mattasalat aynun binadhar wa sami'at udhunun bi khabar. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, tukikumbushana ya kheri ndani ya siku 10 hizi za mfungo tatu au mwanzo wa mfungo tatu, ni miongoni mwa amali za kheri kama tulizotaja: amali ya swala za sunna, kusoma Qur'an, dhikrullah, kumtaja Allah tabarak wa taala hasa kwa takbiri na tahlil, ibada ya saum. Lakini vile vile kumbuka kuna na ibada kwa kuwa twatafuta nyongeza, kuna ibada bora ya kumfuturisha yule aliyefunga katika siku hizi. Kama lengo letu ni kutafuta yale ambayo yatakuwa yanatuongezea ajiri, basi ni miongoni mwa mambo ya kuongeza ajiri, licha wewe kuwa umepata fursa ya kufunga, lakini vile vile ukamfuturisha aliyefunga, kwa sababu wakati wote man fattara saima kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yankusu min ajri saimi shay. Yoyote mwenye kumfuturisha aliyefunga anapata mfano wa malipo ya ule mfungaji. Ina maana kwamba ile futari utakaomfuturisha basi ni sababu yule kama alipwa malipo kiwango fulani, na malipo ya saumu hakuna anayejua kiwango chake isipokuwa Allah. Basi na wewe unalipwa kama hivyo, utakuwa ni kama yani wewe umefunga ni kama ulofunga mara mbili, au hukufunga lakini umepata malipo kama uliyefunga, kwa sababu umemfuturisha aliyefunga. Haya ni katika mambo ambayo yanatusaidia kutuongezea ajiri katika maisha yetu. Lakini pia jabrul khawatir, kule kuziunganisha nyoyo zilizokuwa zimevunjika, moyo uliokuwa umedhalilika, ukaweza kumjenga akarudi tena katika maisha yake na nishati yake na nguvu yake, japo kwa maneno. Subhanallah, amali hii ya jabrul khawatir, ya kuziunganisha nyoyo, au tuweza kusema amali ya kuzipa matumaini nyoyo, ni katika amali bora sana. Mimi napoisoma Qur'ani nashangazwa, napata kuajabishwa na amali hii ubora wake, pale Allah tabarak wa taala alipowataja wale watu ambao wanaipinga dini hii, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahullu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin. Ukiangalia hii sura, Allah anaeleza, unawajua wale wanaoipinga dini hii ni wale ambao wanawadhalilisha. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, kwa maana anamkatisha matumaini yatima. Na wa mtu wa pili anayemkatisha matumaini, wala yahullu ala ta'ami almiskin. Sasa Allah akaifanya ndilo jambo alama kubwa ya mtu kupinga dini. Ya kwanza ni kule kukatisha wanadamu matumaini. Ya pili, namba 2, akasema fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, wale wenye kuzipuza swala zao na kujisahauzisha. Ina maana hili la kinyume chake, mafhumu mukhalafa, ni kwamba kule kuwa wewe utaweza kumpa matumaini yule mnyonge ni katika amali bora, na hii ndio jabrul khawatir, kule kuziunganisha nyoyo au akili zilokuwa zimekata tamaa. Kwa hivyo ni katika amali bora kila ile ambayo utaiona itamleta mtu kuwa katika matumaini ya maisha yake ya dunia na akhira. Jaribu kuifanya amali hiyo ndani ya siku hizi 10 za mfungo tatu, kwa sababu amali hizi ukiswali wajiswalia mwenyewe, ni kheri yako kutafuta rehma yako kwa Allah, rehma ya Allah kwako. Lakini utakapomsaidia yule yatima au maskini, Au mnyonge au mwenye tatizo ukamwondosha kwenye tatizo lake, bila shaka umefaidika wewe kupata ajiri, na vile vile ni amali umemsaidia mwingine kurudi katika maisha yake mazuri na kuendelea na ibada yake. Umefanya kheri mbili kwa wakati mmoja. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.